Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na tafsiri ya Suratul Luqman. Leo tunaanza aya ngapi? Nasikia wengine 22, wengine 24. Aya 22. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allahi aqibatu al-umur. Waman kafara fala yahzunka kufruhu ilayna marji'uhum fanunabbi'uhum bima 'amilu inna Allaha 'alimun bidhati as-sudur. Numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila 'adhabin ghalidh. Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Lillahi ma fi as-samawati wal ardi inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida inna Allaha sami'un basir. Twende kwanza na kipande hiki, alafu tutaangalia kama muda unaturuhusu zaidi tutamalizia kipande kilichobaki, au kuna aya tutaachana nazo njiani kwa ajili ya darasa ijayo. Suratu Luqman aya 22. Waman yuslim wajhahu ila Allah, na yoyote anayeukabidhi mwelekeo wake kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo tunavyotafsiri sisi. Wako wenzetu wanaosema lazima tuchukue maana za kwanza katika Qur'ani muda wote. Sisi tunakubali kwamba kuna baadhi ya nyakati tunachukua maana ya kwanza ya neno la Kiarabu, lakini wakati mwingine tunachukua maana ya pili ya neno la Kiarabu, na wakati mwingine hata maana ya tatu tunaweza kuichukua. Waman yuslimu wajhahu, na yoyote mwenye kuukabidhi mwelekeo wake, sio mwenye kuusalimisha uso wake. Ikiwa tutatafsiri neno kwa neno, wajhi maana yake nini? Na aslama yuslimu maanake amesalimisha, au pia amesilimisha. Sasa ukitafsiri neno kwa neno itakuwa na yoyote au na yule ambaye ameusilimisha uso wake. Unaosilimu ni uso tu, kichogo, shingo, mabega hayasilimu. Au kuukabidhi, unaukabidhi uso tu, kwengine kote ukabidhi. Ndio maana tukasema hatushindani, tunaelimisha. Mtu anapokuja na misimamo yake, tizameni vizuri, msikilizeni, msimfukuze, msigombane naye, lakini jaribuni na nyie kujiuliza kwenye vichwa vyenu. Simu zimekuwa nyingi sana leo hapa, kila utakapoweka inaweza kukuletea tabu. Yawe Mashaka. Tunafikiri waziri wa mambo ya nje wa Marekani ndo anapozungumza masimu na mikrofoni kibao, eh? Kila mtu anaamini kwamba lazima akasikilize tena, au sijui anampelekea mkewe. Yote kheri, ni katika kuelimisha watu. Hiyo ni katika kuelimisha watu, si tatizo. Au mnanifanya nibanie baadhi ya maneno nisiyaseme kwa uwazi kwa kunitisha kwa haya masimu. Waman yuslim wajahu, anayesalimisha uso wake au anayekabidhi uso wake. Sinasema wajhi hapa ni mwelekeo. Kwa hivyo anayeukabidhi mwelekeo wake ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba lolote lile analoliamua kulifata na kulifanya kuwa ni muongozo kwake, basi anaangalia Mwenyezi Mungu anataka nini, alafu kwake ndo linakuwa muongozo. Kipaumbele chake ni yale anayoyataka nini Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja kwenye hadithi al-Qudsi, abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in wafaqtani fima uridu kana ma turidu. Mja wangu, wewe unataka jambo na mimi ninataka jambo, lakini haliwi ila lile jambo nalolitaka mimi, na ikiwa utawafikiana na mimi katika lile ninalolitaka, basi litakuwa lile unalolitaka. Kwa hivyo ikiwa mwelekeo wako umemkabidhi Mwenyezi Mungu katika kila jambo, litakuwa vile alivyotaka Mungu na ridhaa yake utaipata. Na kwa hivyo lolote linalotokea utalipokea kama kadari, na hutokuwa na malalamiko mengi. Utaumia kidogo hivi, utasema kidogo maneno, maana hata wacha Mungu wametokea kusema sema maneno yanaonekana kama kulalamikia kadari hivi, lakini baadaye wamejirudi. Kama Bibi Maryam alipomzaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha, asema Mola wangu, lakini mimi nimemzaa mwanamke na mwanamke si sawa na mwanamume kwa malengo niliyojiwekea. Hata hivyo nimekubali, wa inni samaituha Maryama wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim fataqabbala rabbuha biqabulin hasan. Kwa hivyo ukishaliweka jambo katika mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, ukawa unaelekea kule kule anakotaka, linavyokuja utasema na moyo wako, tumevamiana. Aridha bilqadari, utaridhia aliloliamua Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulishaweka mwelekeo wako kwa Allah, ushaukabidhi. Na ndio mantiki ya maelezo haya kama utakavyoona huko mbele. Sasa uking'ang'ania kuwa waji ni uso, mantiki yote hiyo itakosekana ya kuzungumzia maana hizi tunazozungumza. Waman yuslim wajahu, na yoyote mwenye kuukabidhi mwelekeo wake ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye ni mtenda mema. Hii ndio hali inageuka kuwa kama sharti kwamba ukabidhi mwelekeo huo, lakini ukiwa katika kutenda mema. Wako watu wanakabidhi mwelekeo kwa Mwenyezi Mungu baada ya kushindwa, kisha shindwa tena ndo anajikabidhi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, sio tangu mwanzo. Nitatoa mifano miwili mitatu maarufu. Kuna mtu anaweza kupanda chombo cha baharini, hata kumkumbuka Mungu asiseme bismillahi subhanalladhi sakhara hadhi, asiseme lolote. Anakwenda tu na mastori yake, anapiga masimu, anasikiza muziki, lakini ngoja bahari ichafuke, ataanza Mungu tuokoe, ya Rabbi sallim, subhanallah, la ilaha illa Allah, matasbihi tele hapo. Lakini mwanzo hakukumbuka chochote, anakuja kukumbuka mwisho. Huyu mwelekeo wake hajaukabidhi kwa Mwenyezi Mungu tangu mwanzo, lakini misukosuko tu imemfanya akumbuke. Hatuwalaumu, angalau kaweza kumkumbuka Mungu, lakini huyu ni tofauti na yule ambaye tangu mwanzo kaukabidhi mwelekeo wake kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaishi katika ndoa zao, wanalala na wake zao, hawakumbuki dua za kulala wala za kuamka, wala ile Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, wala lolote. Na mkeo anabeba mimba, anafurahi, anamlisha nini, lakini siku akiambiwa na daktari, mkeo huyu atazaa kwa operation, Ataanza kuhangaika kwa mashekhe. Dua gani shekhe inaombwa kwa ajili ya mtoto kama vile mke kabeba mimba hivi au atazaa kwa operation? Sasa wakati wa tatizo anakuwa bingwa sana kutafuta madua, lakini zile taratibu tangu mwanzo na mwelekeo kumwelekezea Mwenyezi Mungu mambo yeye alikuwa hana. Hatusemi kwamba wanafanya makosa katika kutafuta mwongozo kutoka kwenye dini, lakini tunawakumbusha ni vizuri wayaanze mapema yale mambo, isiwe wakati wa matatizo ndio dini inahitajika, wakati wa mafanikio hakuna mtu ana haja ya dini. Mfano wa tatu na wa mwisho kwa somo hili ni siasa. Mtu anagombea ubunge katika jimbo lake, hajui misikiti inayosaliwa Ijumaa mingapi, lakini ukifika wakati wa uchaguzi anaiorodhesha yote na anapanga ratiba, Ijumaa hii msikiti huu, Ijumaa akifika, jamani, kuna tatizo gani hapa? Nasikia kuna matatizo kidogo ya taa, maji, umeme, 100,000 hii. Naombeni dua, lakini mambo yawe mazuri. Au wakati wa uchaguzi ukishamalizika hana habari. Mwelekeo wake anaukabidhi kwa Mwenyezi Mungu wakati ule wa kutafuta tu, si ule wakati keshapata au wakati anaendelea na mambo yake. Sasa si binadamu ndo tulivyo, kazi yetu kujisahau, lakini mtu muumini wa kweli katika maisha yake yote, kwa muda wake wote, anaukabidhi mwelekeo kwa Mwenyezi Mungu. Hasubiri vipindi maalum. Kwa hivyo hana msimu wa kukabidhi mwelekeo kwa Mungu na msimu wa kuacha kukabidhi. Hawa wengine wana misimu. Tushtuane, tusiwakatae, tusiwafukuze, ni wenzetu, lakini tuwaelimishe kwamba bwana we, lakini isiwe tena katika kipindi hiki tu. Waman yuslim wajahu ila Allah, na yote anayekabidhi mwelekeo wake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa yeye muda wote ni mtenda mema, sio kwa kipindi kile cha shida tu au kipindi cha raha tu, basi huyo faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, kweli hakika ameshikamana na kamba imara, ameshikamana na kamba imara. Lakini tena hapa pana lugha ya tashbihi. Urwa ni mkono wa mkoba au kikapu. Hebu unyanyue mkoba wako kidogo, huo huo. Urwa ndio huo unaoning'inia huo, au unyanyue ule urwa ndio huo hapa, huo unyanyue basi juu tu, huo ni urwa, na ile ya kutia huku mabegani nayo ni urwa. Hata huu mkoba wetu wa kawaida wa kienyeji, sehemu ile ya kukamatia ndio urwa. Unao nyanyua, kama huo hapo. Urwa ndio zile pale mbili ziko mbele, ule ndio mkono. Na hata kwenye miti lile konyo linaitwa urwa. Kwenye korosho nalita ni bibo au konyo. Bibo ndio lilokamata korosho, lile urwa. Na kwenye karafuu lile konyo linaitwa nini? Urwa. Sasa likilegea lile bibo, korosho inafanyaje? Inaanguka. Na kikonyo kile cha karafuu kikilegea inafanyaje? Inaanguka. Hata kwenye embe kuna kikonyo chake kidogo, kikilegea embe inafanyaje? Inaanguka. Na hizi nazo za mkoba zikilegea mkoba utafanyaje? Utaanguka, hasa kama umebeba kitu kizito. Ukizungumzia kisu itakuwa ni mpini. Kwa hivyo hapa ukenda maana nyingine utasema kakamata mpini imara. Ukizungumzia shoka itakuwa mpini, ukizungumzia jembe itakuwa nini? Mpini. Kwa hivyo urwa inaweza kuleta mantiki zote hizo, lakini ni jambo la kukamatia kitu kingine. Alwuthqa, imara, inatokana na authaq, mudhakari wake ni authaq, muannath wake ni wuthqa, kama ahsan na husna na asghar na sughra. Kwa hivyo wuthqa, imara zaidi, madhubuti. Na kule kwenye Ayatul Kursi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha, hauna mapengo kwamba wakati wote unaweza kukatika. Maanake konyo kikishafanya mapengo, kitu kikiwa kizito inaweza ikakatika. Kwa hivyo nayo hii nini makusudio yake? Kasema waman yuslim wajahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi hakika huyo ameshikamana au amekamata Konyo lililo imara au mkono ulio imara au mpini ulio imara au kishikio kilicho imara. Nayo ni lugha ya picha, bado sio maana ya kwanza inayokusudiwa. Manake kawa na msimamo wa sawasawa, lolote analolibeba atakwenda nalo kwa safari yoyote ile bila wasiwasi. Kama ilivyokuwa mkoba wako una hiyo mikono imara, utatia chochote na utakwenda umekamata, huna wasiwasi kwamba labda utachanika au utadondoka. Kwa hiyo bado ni lugha ya mfano, si lugha ya dhahiri. Tumepeana hizo, tumefahamiana vizuri. Sio maana ya kwanza, ni maana ya pili inayotumika hapo, kwamba kachukua msimamo wa sawasawa, kakamata mahala palipo imara. Wa ila Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, aqibatul umuri, ndio hatima ya mambo. Iweke tu hapa hapa katikati. Na kwa Mwenyezi Mungu ndio kwenye hatima ya mambo. Mambo yote yanaishia kwake. Aqiba manake mwisho. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ndo kwenye mwisho wa mambo yote. Kila kitu kitakufikia mwisho, na mwisho wake itakuwa ni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa dikteta duniani ukatamba kwa mamlaka yako yote, mwisho tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Stop. Ukiwa tajiri ukatamba kwa mali, utarudi. Ukiwa mbabe ukatamba kwa nguvu, utarudi. Ukiwa mjanja ukatamba kwa akili yako, utarudi. Utakavyokuwa wewe lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiwa mnyonge unaonewa, ukiwa mjinga, ukiwa nani, utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatima ya mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ili lazima muumini kila wakati liwe ndani ya kichwa chake, ili limpunguzie majigambo, limpunguzie kiburi, limpunguzie kuona yeye ndo yeye, hakuna mwingine. Lakini na mnyonge vile vile limsaidie asikate tamaa, asivunjike moyo, asione kuwa maonevu yake hayatahukumiwa, kwa sababu mambo yote yanarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka mwenyewe mengine anayarekebisha duniani, mengine anayaacha mpaka atakapokuja kulipa huko akhera. Kuna mtu mmoja mcha Mungu aliomba dua ikatisha, akasema, ya Rabbi, nimedhulumiwa na kuomba na kuomba usinilipe dhulma hii hapa duniani, nataka uje unilipe akhera. Nikilipwa hapa duniani nitapata majumba, nitapata magari, haisaidii chochote, dunia ndio hii, lakini huko nitapata thawabu. Sitaki malipo duniani, ya Rabbi, nakuomba niendelee hivi vitu na dhulma nimedhulumiwa, nikaje nikalipwa akhera. Wewe unaweza kuomba dua hiyo kwa mtu kakudhulumi 100,000, kusema ya Rabbi, naomba isipatikane hapa hii. Wewe utasema ya Rabbi, naomba ije haraka, jamaa tubu, ailete haraka haraka, au ipatikane kwa njia nyingine, kwa sababu sisi mtazamo wetu katika kupata duniani ni mkubwa kuliko katika kupata nini akhera. Sasa wacha Mungu wengine akili zao zimepinduka. Yeye akidhulumiwa duniani asema ya Rabbi, usinilipe dhulma hii duniani, nilipe akhera, kwa sababu huko nitahitaji zaidi thawabu. Si hapa. Akikutendea mtu baya, ya Rabbi, muoneshe hapa hapa duniani, nataka atembee kichaa anavua nguo hasa. Na wengine watakwenda mpiga halal badiri, wananuia sasa kwenye ubani, awe hivi awe hivi awe hivi awe hivi. Yani wao wanaona raha wakishuhudia matokeo ya mambo yao katika hii dunia. Waliowafanyia ubaya waathirike, waumie mbele yao wakiwaona, na katika kupata wapate wakishuhudia. Hatusemi ni kosa kudai mtu haki yake hapa hapa duniani. Lazima kuna baadhi ya wacha Mungu wanaipostpone, wanaipeleka akhera, kwa sababu wanaamini huko ndo ninakohitaji zaidi kulipwa. Hapa umeninyang'anya hiki, kesho napata kingine. Basi ni mambo ya kawaida tu. Tumevamiana. Na ndo tofauti yetu sisi sana watu wa dini na watu wa siasa peke yake. Dini na siasa, wakati mwingine unaweza kumkuta mtu upande kama mwanasiasa, upande kama mtu wa dini, lakini kila mmoja na pale anapoelemea zaidi. Watu wa siasa wanataka kuona kila kitu chao kinafanyika hapa hapa duniani. Kila kitu chao anataka kuona kinafanyika hapa hapa duniani. Mafanikio yake yote anataka yaone hapa hapa duniani. Hatukatai, si jambo baya, lakini watu wa dini mengine wanasema kama sikupata duniani nitapata wapi? Akhira. Na ndio maana wanakuwa mara nyingi wanasamehe, mara nyingi Wanavumilia kwa sababu wanaamini kuna malipo mengine huko tena makubwa na ya kudumu yanakuja. Lakini mtu ambaye imani yake ya akhera ni ndogo anaweza kaipiganisha vita nchi, watu wakafa, wakafungwa, misaada ikazuiwa, nchi kaingia njaa kwa sababu yeye kadhulumiwa anavyoamini yeye. Basi potelea mbali na dunia yote iharibike kwa kuwa mimi sijapata kile kitu changu. Mtu wa dini anasema ya nini yote wamenidhulumu hapa, Mungu atanipa akhera, mambo acha yaende. Sasa akifika hivyo anaonekana hafai, hawezi. Na ndio unakuta kwamba hii si dini bwana, hii si dini bwana, unaambiwa. Lakini yeye wakati wa kuomba kura anajifanya mtu wa dini sana, kwa sababu awadanganye watu wamwamini, wampe kura, lakini ya dini kumbe haitaki katika uhalisia. Hili tunalo sana katika jamii zetu. Sasa mtu wa dini na mtu wa siasa kuna maeneo wanakubaliana, lakini kuna maeneo wana tofauti, hasa katika eneo ambalo linahusu kusamehe na kuweka matarajio baadaye. Humu kidogo watu wa dini, watu wa siasa tunapishana. Tumevamiana kwa sababu wale wanasema rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, lakini watu wa dini wanasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar wa huwa muhsin. Tumeelewana kwenye hilo eh? Basi faqad istam wa ila Allahi aqibatul umur. Wa man kafara, na yoyote atakayekufuru, fala yahzunka kufruhu, basi isikuhuzunishe we kufuru yake. Usiumie we kwa kuwa yeye kufuru. We fanya kazi. Laisa laka min al-amri shay'un. Usifikiri we ndio unawafanya watu waamini au we ndio unawafanya watu waongoke. Kimsingi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taufiki yake. Jitahidi tu, vinginevyo ukiwa unaumia kwa kila anayekufuru hutaweza kuishi katika hii dunia. Na mimi nakwambia hata wanao watakutafiri, unaweza kupanda pressure ukafulia mbali. Hakuna mtu anaweza kukutoa roho haraka kuliko mwanao na pili mkeo. Hawa wawili wanaweza kukutoa roho mara moja. Waweza kukupandisha pressure roho juu. Na wenyewe kina mama wanajua tu. Nasema ninairusha roho kwa ungo. Roho ya mume wangu umeitia kwenye ungo alafu unairusha hivi pa, alafu najifanya kuzungumza. Ikitaka kuanguka na idaka, we unakwenda wapi? Nairudisha tena. Wanatujua kuwa sisi tukishakuwa dhaifu kwao wanatufanyia wanavyotaka. Wanaturusha roho. Na watoto, mtoto anaweza kukutia tafrani ukakaribia kufa. Hoi unahangaika, wala habari hana kama anakutesa. Sasa kuna wakati lazima utizame. Ikishafika mahala huyu atanitoa roho, unamwachilia mbali. Unamwachilia mbali. Si kwa sababu ya kupenda maisha dunia. Kwa nini utoke roho kwa sababu ya kiumbe? Kwa nini akutoe roho? Achilia mbali. Uhai ni neema kakupa Mwenyezi Mungu. Tumeyasoma kule, wa injahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Hata wazazi wawili isifike mahala kwa kutoa roho, hasa katika jambo ambalo wewe uko kwenye msimamo wa sawasawa na wao wanayumbisha. Na ukiwa unadhibitiwa kwa mambo kama hayo utaendeshwa kwa kweli. Ndio maana unakuta watu wanaendeshwa na familia zao kupita kiasi. Kuna ile hadithi ya Sadiki ukipenda kwamba shekhe mmoja alikuwa akitoa mawaidha vizuri sana na hasa hutuba za Ijumaa. Mke wake akajitapa kwa watu akasema, mkimuona mume wangu anazungumza vizuri kwenye membari Ijumaa, mjue kwa mie ndo ninayempangia hutuba zile. Na yule mwanamke hata kusoma hajasoma. Wakaambia cha uongo wewe bibi wewe. Unampangia hutuba shekhe, anazungumza mahutuba, anatoa maaya, mahadithi na nini hoja. Akasema nakwambia mimi ndo ninayempangia. Uongo bwana. Akasema ngoja basi Ijumaa hii hatotoa hotuba nzuri kwa sababu mimi nitakataa kumpangia. Wakaambia tunasubiri. Yule bwana asubuhi kamaliza kusali alfajiri tu, anaingia nyumbani kwake, mke wake anamwambia, mume wangu leo na safari, nitarudi saa 8 za usiku. Ageuka, unakwenda wapi? Usitake kujua, kwani mimi mtumwa wako na mimi sina uhuru?
Na watu wa kwenda tinkakaa huko tukastarehe mpaka 8 usiku, alafu nkarudi. Mke wangu msalie mtume we, maneno gani haya? Amendo nakwambia tena habari ya kunywa chai sahau na chakula cha mchana na nini, mimi natoka. Natoa vitu vyako kabisa, chumba changu nafunga mimi. Nguo zako sijui nini, nasikia leo sijui unataka kutoa hutuba ya Ijumaa huko utajua mwenye majoo manini, mimi nafunga chumba. Kamtolea kanzu na nini, akamtupia ukumbini pale. Akafunga, akatoka yule bibi. Akaenda akakaa kwa shoga yake kimya, akasema nataka nitume watu wakasikiliza hiyo hotuba kama itakuwa nzuri. Basi jamaa mpaka saa 6 hajui atazungumza nini kwenye membari. Atarudi mke wangu, mbona hajaja? Kenda wapi? Au kapata mtu? Au simshughulikii vizuri, kutwa nashughulikia vitabu mie. Pengine mambo sifanyi sawa sawa, kuna watu wananizidi. Tayari anafikiria mambo ya mkewe tu. Mpaka 6:30 hajakoga. Jamaa anampitia, vipi shekhe, leo zamu yako hutuba. Ah, basi nakuja. Kaingia ndani kati ya udhu hivyo kwa kujipaka paka, kavaa joho, hajafunga kilemba vizuri, alimradi mguu papa mguu nguru, viatu kavaa rangi tofauti. Hur, hur, anajikokota. Watu msikitini, mbona shekhe kaja hivi? Hayupo. Anapanda kwenye membari ile, alhamdulillah, ikachelewa kuitoka kaivi. Alhamdulillah. Amma baadu, wanawake ni matatizo katika jamii. Tayari anazungumza matatizo ya kina mama, mara kaingia haki, mara kaingia dhulma, mara hajulikani anazungumza nini, hutuba mparaganyiko mpaka anamaliza. Watu wasema, shekhe, leo hutuba gani umetoa? Ah, niacheni tunye dunia hii bwana. Watu wamemaliza kusali, wakasema kweli natungiwa na mkewe. Ikiwa hivi ndio wenyewe ulivyo, hatungiwi na mkewe bwana, anatulizwa na mkewe anapozitunga zile hutuba, na siku ile kamvuruga. Ndo tulivyo binadamu sisi. Na hili ndo maana alimwapelekea pia wale watu wa dini ya upande wa pili kusema viongozi wa kidini wasioe, kwa kuwa watu wanaona watakuwa hawavurugwi. Matokeo yake wanavurugwa kwa mwingine mabaya zaidi kuliko haya, afadhali ya haya kuliko hayo yanayowavuruga wao. Huo ndo ulimwengu na mashaka yake. Sasa waman kafara fala yahzunka kufru, na yote anayekufuru isikuhuzunishe kufuru yake. Ukiatia sana kichwani mambo haya yatakuumiza. Wewe fanya kazi ya kuelezea dini, wakikufuata sawa, faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Lakini ukenda penginevyo utabeba mzigo usioweza. Lazima uwe na sehemu ya kupuuza kidogo. Hatari. Na Mtume salama asingepewa aya hizi angeumia sana. Pamoja na kupewa aya kama hizi bado anaambiwa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Unaweza ukaimomonyoa nafsi yako we juu ya nyendo zao hizi watakapokuwa hawajaamini haya mazungumzo tunayoleta kwenye Qur'ani, kwa kusikitika sana. Punguza. Na ndio maana watu wenye misimamo mikali wote duniani huwa hawana furaha katika maisha yao. Ukisalimiana naye kakunja uso, pengine umenyoa ndevu tu hujafuga kama yeye, na yeye anaamini kufuga ndevu ni sunna kubwa, basi yeye linamkera hilo, akikuona ikakunja uso hivi hawezi hata kukunjua kwa sababu amenyoa ndevu tu. Hatusemi kwamba kufuga ndevu si sunna, lakini kwa kiwango cha mtu mpaka kukosa raha akikuona, hilo sasa lishakuwa ni tatizo la ziada. Tumefahamiana vizuri hapo? Akimuona Mkristo kapita na msalaba tu, utafanyaje wewe? Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minina, unawezaje kuwalazimisha watu wote wakawa waumini? Itakukera dunia hii kila unapokwenda. Akimwona mtu tu mwenye mtazamo tofauti na yeye tayari Mtume anaambiwa bwana, hata ukafiri usikuhuzunishe kiasi hicho ukashindwa kufanya mambo yako. Sikwambii tofauti za mitazamo na misimamo, lazima uwe na nafasi kidogo katika nafsi yako. Utajiumiza sana kwa kutaka watu wote wafuate kile unachokisema wewe, nukta kwa nukta, herufi kwa herufi.
Haitowezekana. Hii ndo dunia na ndivyo alivyoitengeneza Mwenyezi Mungu. Ilaina marji'uhum, kwetu sisi ndio marejeo yao. Fanunabihum bima amilu, basi tutawapa habari kwa waliofanya. Hakimu wa yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tujitahidi kueleza ukweli, kufahamisha mambo yanayotakiwa, kutetea haki zetu, lakini tufike mahala tufahamu kwamba mwisho wa yote mwamuzi atakuwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tusiwe na munkar wa kushindwa mpaka kuishi tukakosa amani ndani ya nafsi zetu kwa sababu ya kuwepo mambo tusiyoyataka. Tupambane nayo, ndo ulimwengu kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini si kwa kiwango cha kutufanya tushindwe kuishi kwa raha katika ulimwengu huu. Sisemi raha kwa maana ya kujifaragua na anasa na starehe, yani kuweza kutekeleza mambo yako ukaishi katika hii dunia. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu anajua vinavyotoka katika vifua vya watu. Na wengine wamesema dhati ya vyanzo vya mambo yote anavijua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anajua kwa nini ukafiri upo, anajua kwa nini imani ipo, anajua kwa nini huyu hataki, kwa nini huyu anataka, yote anayajua, na mengine we huyajui. Mimi nilikutana na watu wawili waliniumiza sana kichwa changu. Mwanamke na mwanamume wameoana, na huyu mwanamume ana cheo kikubwa kabisa katika kanisa, lakini baba yake alikuwa shekhe mkubwa sana wa Kiislamu. Na huyu mwanamke aliyeolewa na huyo bwana, baba yake alikuwa mwalimu wa madrasa kubwa sana ya Kiislamu. Wao wameoana kama Wakristo na mume wake ni kiongozi katika kanisa. Iliniuma kweli, ilikuwaje? Lakini kuna mambo huko nyuma yamewahusu wao katika familia zao, wametelekezwa na wazazi wao, wakalelewa kwa wema na ihsani kubwa na watu wa dini nyingine, wakaifuata kila mmoja kwa namna yake, wakaozeshwa, wakaanzisha familia ya dini hiyo. Sasa unafikiri wewe unaweza kubadilisha nini hapo? Sasa ukianza kuwachukia itakusaidia nini wewe? Ukianza kuumia roho yako unapata nini wewe? Hilo ni kuliacha. Hakimu wake atakuwa Allah Subhanahu. Tumevamiana na mengi mengine, nimeletolea mfano hili, haina haja yaache, mwamuzi ni Mwenyezi Mungu. Tusiwe na misimamo mikali iliyokuwa haina mantiki yoyote katika imani. Numati'uhum qalilan, tunawastarehesha kidogo, thumma natarum, kisha tutawasonga ila adhabin ghalidhin, kwenda kwenye adhabu ngumu. Kwa hivyo waache wastarehe na kufuru yao duniani tena kidogo. Mwenyezi Mungu anasema, na nimeyasema haya mara nyingi, kwa nini Mwenyezi Mungu habari hizi za dunia anaita kidogo? Kwa wewe unaweza kuona starehe kidogo vipi, lakini nimekupa hesabu mara nyingi, nakupa kwenye darsa hii. Kwa mujibu wa hesabu tunakwenda nazo za kidunia ni karne ya 21, miaka 2020 nao. Wewe ukiishi humu duniani miaka 100 ndani ya hizi karne 20 utakuwa umetumia asilimia ngapi? Miaka 200 itakuwa ndo asilimia 10. Kwa hivyo miaka 100 ni asilimia 5. Kwa hizi karne tu 21, asilimia 5 hata haijafika vizuri. Hasa ukiuchukua ulimwengu tangu ulivyoanza mpaka utakavyomalizika na karne zake zote, wewe ukiishi miaka 100 itakuwa umechukua asilimia ngapi? Ndogo sana. Sasa inakusumbua nini dunia hii ukasahau kwamba kuna maisha ya kudumu, khalidina fiha abada? Sasa hiyo khalidina fiha abada kwa hii yako ya miaka 100 itakuwa na maana gani?
Na hiyo miaka 100 kwani nani kaipata mpaka sasa hivi katika sisi tuliomo humu? Na hao walioipata hiyo 100 mmewaona walivyo? Hao waliofika 90 tu mnawaona walivyo? Hana raha jambo lolote. Mtu wa miaka 90 kampelekee koni askrimu, mwambie kula askrimu mzee. Ndio nina sukari nyingi hapa nitaanguka sasa hivi. Unampelekea choco stick, anasema meno yenyewe sina tena. Utampa nini wewe? Pudding, bokoboko, biriani, kitu gani? Utamvalisha suti gani wewe iwe kapendeza sana mpaka wanawake wanajigonga? Ana nini tena katika hii dunia zaidi ya kuwepo kwa heshima tu ya utu? Kitu gani tena? Alalia kitanda gani cha fahari ionekane kalala pazuri? Apande gari gani la fahari aonekane kapanda gari zuri? Vyote kwake viko sawa sawa. Sasa usifikiri ukiishi sana duniani manake utastarehe sana. Utakwenda kuumiza roho yako wakati mwingine kwa kushuhudia mambo usiyoweza tena. Wanakuja wajukuu pale, wana viperemende wanafyonza. Babu pipi, babu pipi, wewe huwezi kula tena, sukari iko juu. Na hiyo meno huna vile vile. Kisha kwa kibogoyo. Sisi wanakuumiza roho tu. Kuna nini tena? Hakuna chochote. Anakuja mwingine na pikipiki anakupigia msere. Brrrr, babu, zama zangu hizi. Nikupe hili mara moja. Upewe pikipiki. Baskeli huiwezi, utauza pikipiki. Maisha ya kushuhudia wengine tu wakistarehe, we umo katika hisabu tu. Tofauti na akhera ambako hakuna kuchakaa, hakuna nini. Kwa hivyo kubwa lipi tena? Hakuna. Kwa hivyo starehe ya dunia ukilinganisha na akhera ni ndogo sana. Mbali kuumwa, kuna maradhi, unaweza kuwa kijana maradhi yakakusumbua. Achilia mbali maradhi, kuna kukosa pesa tu. Ikawa wewe huna pesa, taabani, kodi ya nyumba unadaiwa, umeme hakuna, watoto wakwenda skuli uniform zishachanika, hakuna madaftari, balaa moja kwa moja katika hii dunia. Uko huyo ni raha. Unaweza kufanya makosa ukafungwa, ukakaa jela miaka 30. Na umekwenda una miaka 50 kama mimi. Leo sasa hivi ukanipeleke jela alafu uniambie unanihukumu miaka 30 mbele na mimi nina miaka 53, piga 30, 83, natoka mtu au natoka dude tu peke. Hii dunia ina makasoro tele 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 ukilinganisha na akhera. Yanaweza kukuharibia dunia yote ukawa huna raha. Basi Mwenyezi Mungu anasema numati'um qalila, tunawastarehesha kidogo. Kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu dunia ni kitu kidogo sana. Kwa mtazamo wa binadamu ambaye hajafikiri vizuri anakiona kitu kikubwa sana. Ukubwa wake ni kutenda mema tu ukaijenga akhera, ndo ukubwa wa dunia, kwamba fanya kazi vizuri humu ili ujenge akhera yako. Kama vile umo ndani ya jahazi uvue samaki wengi ili ukifika ufukweni ukauze, uchukue kitoweo uuze upate na pesa. Lakini mle ndani ya jahazi si mahala pa kukaa ukastarehe, ukatengeneza na kitanda na godoro la spanchi, unalala mle, unapita tu. Thumma natarum, kisha tutawasonga, tutawasukuma ila adhabin ghalidhin, kwenda kwenye adhabu ngumu ngumu, haivumiliki. Kuna sehemu anasema adhabin alimin, adhabin shadidin, hapa adhabin ghalidhin, adhabu ngumu ngumu sana, haina mfano. Usifikiri kama gereza la ukapewa sururu sijui na nyundo ukachimbe mawe huko maweni ukavunje. Ile sio ghalidhi bado ikilinganishwa na hii ghalidhi ya akhera. Ngumu ngumu, na Mwenyezi Mungu akishasema ngumu, tena ugumu wake hauna namna ya kufafanua. Wala in sa'altahum, na ikiwa utawahoji utawauliza, man khalaqa samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaqulunna Allah, watasema kwa kinywa kipana Allah, watasema kwa hakika ni Allah aliyefanya hivyo. Hawa ni washirikina.
Sasa kufuru ziko namna kwa namna. Kuna ile ya kusema hakuna Mungu kabisa, na ile halina watu wengi duniani. Kufuru hii ya kusema hakuna Mungu kabisa ina watu kidogo duniani. Watu wengi duniani wanasema Mungu yupo, lakini tofauti yao wanatofautiana katika kuelezea huyo Mungu mwenyewe. Wako wanaomshirikisha, wako wanaosema na watoto, wako wanaosema kuna mambo mengine hayawezi tunafanya sisi. Kila mmoja anatia lake katika kueleza kuwepo kwa Mungu, lakini bado sehemu kubwa ya walimwengu inaamini kwamba Mungu yupo. Tumevamiana. Zaidi ya 75% ya wanadamu walioko duniani wanaamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Ni chini ya robo ya walimwengu ndio wanaokataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hao wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo wanatofautiana katika kuelezea namna Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo vipi. Wako wanaompa picha, wako wanaokataa kumpa picha, wako wanaomfananisha, wako wanaokataa kumfananisha, wako wanasema ni wengi zaidi ya mmoja na wasaidizi, wako tunaosema kwamba yuko peke yake hana msaidizi, na maneno kede kede yanazungumzwa. Sasa ikiwa utawauliza, anaambiwa Mtume sallam, wale mushirikina wa Maka, na mushirikina ni wale wanaomshirikisha Mungu, ina maana wanaamini yupo lakini wanamshirikisha na vitu vingine. Ukiwauliza swala hili la msingi, man khalaqa samawati wal ardh, nani aliumba mbingu na ardhi? Nani kaumba vitu hivi? Kwa sababu tabu sana binadamu mwenyewe kusema katengeneza mbingu na ardhi. Sasa kila mtu anasema kaikuta. Ukimuuliza baba yako atakwambia ardhi na mbingu nimezikuta. Ukimuuliza babu yako ndio hivyo hivyo, babu wa baba yako, babu wa babu, babu wa nani wa nani. Kila yoyote anayeulizwa asema mmevikuta hivi hivi ardhi na mbingu. Sasa kafanya nani haya? Watasalimu amri, la yaquluna, watasema kwa hakika Allah. Watamwita watakavyomwita, lakini yeye ndo aliyofanya huyo Mungu, sio sisi. Isipokuwa wale wasioamini kuwepo Mungu wasema vimejifanya vyenyewe, vimejitengeneza vyenyewe. Na wengine wanazimua zimua wasema a, tunakubaliana kujitengeneza vyenyewe haiwezekani, kwa sababu hatuna mfano hapa duniani wa vitu kujitengeneza vyenyewe, akili haikubali. Kwa hivyo wanasema hatujui, na kwa sababu hatumjui aliyevitengeneza, hatuna haja ya kumuingiza kwenye mawazo, ambao nao ni ujinga mwingine, tena ujinga wa kweli. Wewe uende tu sasa hivi chumbani kwako, alafu ukute juu ya meza pana rundo la noti kama milioni hivi. Unaweza kupata tamaa ya kulichukua, lakini swali la kaweka nani litakusumbua maisha yako yote mpaka utakufa. Nani kaniwekea pesa hizi? Anakusudia nini? Hilo lazima litakutesa. Au nategwa, au ndo Freemason tena hawa wameingia, wananipa mapesa alafu iko siku watanitaka nifanye jambo lao. Lazima upate wasiwasi. Tumevamiana. Au wewe ukisinzia tu ukiamka mfukoni unaona kuna yai lishachemshwa. Unalitoa, hii yai kaleta nani? Huwezi kuanza kubanja tu kaanza kula, utakuwa na maswali ya kujiuliza. So vitu vinavyoibuka ibuka lazima vizae swali, kaviibua nani? Sasa wao wanakataa kujibu swali hili kwamba nani kauleta basi ulimwengu. Kwa sababu hakuna haja tusiulize, utakuwa mpumbavu mtu ambaye huulizi kwa mambo ambayo umeona wazi kuwa yamefanyika. Lazima ujiulize, huwezi kulikimbia swali hilo. La yaquluna Allah, watazama Allah. Qul alhamdulillah, sema shukrani zake Mwenyezi Mungu. Kumbe mnatambua kwamba mbingu na ardhi kaviumba mwenyewe Allah. Inapofika kuabudu ndo mnatafuta vitu vingine. Ndio maana kwenye Biblia kuna mfano mmoja sisi Waislamu hatupendi kuutumia. Unasema kumwabudu Mungu mwingine ni sawa na umalaya.
Kwamba mwanamke kaolewa, alafu anapewa huduma zote na mumewe, ikifika usiku anakwenda kumkabidhi mzigo bwana mwingine ambaye hatoi hata huduma. Ana maana gani huyo sasa? Ndio binadamu, kwamba Mungu katuumbia dunia, akatutilia hewa, kaweka mambo ya riziki na kila kitu, tunafaidika na vyake, alafu ikifika wakati wa kuabudu wanatoka wengine kumwabudu ambaye hakufanya lolote. Kwa hivyo wanakuwa kama malaya wanaosaliti ndoa zao. Lakini mfano huu kwetu sisi hatuutumii sana, tumevamiana. Haya, bal aktharuhum la ya'lamuna, lakini wengi wao hawajui kuwa kumshirikisha Mungu ni kosa. Na ziko hadithi zinasema Mungu ana wivu katika kuabudiwa, hataki aabudiwe mwingine, kwa sababu yeye peke yake ndo aloumba. Tena kwa nini akaabudiwa mwingine ambaye hajaumba? Kwani wewe unakubali kuwa mwanao akiwa na shida, baba nataka pesa, nataka madaftari ya shule, nataka nguo, kila kitu, halafu kumwamkia awe anakuja kumwamkia jirani, wewe hakuamkii. Asubuhi akiamka tu, shikamoo jirani, akirudi jioni, shikamoo jirani. Alafu babake anampita hivi vitu, ndio wewe babake anakupita hivi, na wewe ndio unayemhudumia. Utaona raha wewe kwa kipimo chako cha kibinadamu kwamba wewe ndio unaofanya kila kitu, alafu heshima akapewa mwingine. Kwa nini? Sasa Mungu ameumba kila kitu, alafu ibada ambayo ndio heshima apewe mwingine, asipewe yeye aliyefanya kila kitu. Kwa nini asikasirike? Kwa sababu kakupa uhuru, tena unaotumia vibaya huo uhuru, sivyo? Wako wake wengine, ukija na mzigo hakupokei, lakini akikuona umekuja na mzigo alafu una mgeni, ajifanya na heshima nyingi, karibu mume wangu, asante umeleta mzigo, anapokea. Kumbe pale anajionyesha kwa yule shemegi, karibu haya ndo maisha yetu. Yule rafiki yako ndugu yako aone mke wako bwana ana heshima kwa kweli, ana adabu sana. Siku ukirudi peke yako na madagaa na kuangalia tu, akaba mimi natazama TV huko, ana remote anabadilisha channel, wewe unapita na madagaa unapeleka jikoni. Unaona, anajionyesha kuwa na heshima. Pakitokea mtu, hapana mtu hana adabu hata chembe. Na sisi Waislamu tuko hivyo. Siku ya sikukuu watu wote Waislamu, hasa katika jamii zetu, kanzu, kofia itatafutwa mpya, udi, joho, nini. Mwingine ana tasbihi la kuhesabia magunia, koto koto, kafika mapema kabisa, anasikiliza hutuba kwa utulivu, akitoka hapo machopochopo, basi kesho sahau. Kwa sababu Uislamu umekuja na mgeni, kwa hivyo anaupokea vizuri. Mgeni ni ile Idi, na wengine Ramadhani, wengine Ijumaa, wengine siku ya harusi tu. Tena yuko mbele, nakwambia kesha kaa yeye mbele, utafikiri naye anaoa siku hiyo. Wengine siku za misiba tu, kimbele mbele. Lakini siku za kawaida hana haja nao Uislamu, kwa sababu Uislamu umekuja na mgeni, kwa hivyo anaonyesha heshima katika kupokea. Hatuwakatazi kuingia kwenye ibada, lakini tunawaambia wadumu na mambo haya, wasiwe watu wa kuabudu kwa misimu na kwa matukio. Likitokea tukio fulani ndo anaabudu, halipo haabudu. Ile tutaki. Haya, lillahi ma fi samawati wal ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Aya hii inajirudia sana kwenye Qur'ani kutukumbusha, kwa sababu binadamu sisi tukishamiliki hujisahau, hapa pangu hichi changu. Tukishamiliki tunajisahau, tunadhani wamiliki halisi wa kila kitu ni sisi, kumbe hapana. Mmiliki halisi wa kila kitu ni Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Wakati mwingine inakuja hivyo, na wakati mwingine inakuja moja tu, lillahi ma fi samawati wal ardh. Kwa hapa imekuja moja tu, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Na kuna wengine wanadhani mamlaka ya Mungu inaishia pale linapoishia gorofa lako, kwamba kama umekwenda na jumba refu, nasema hili langu, tena huku juu ndo kwa Mungu, yaani huko ambao sijafika ndo kwake.
Huku kwangu mie. Ndo akili zao zilivyo. Wasema Mungu vyake vya mbinguni tu, nyota, mwezi, jua, huku ardhini miti, nini, mashamba, maji ni vyetu sisi. Kumbe sisi tumewakilishwa tu, sisi ni mawakala tu, kama alivyo wakala wa Zantel, wakala wa Tigo, kafungua pale ni wakala, mwenye kampuni mwenyewe ni mwingine, ye ni wakala tu pale, si mamlaka yake. Kile kiofisi chote alifungua, lakini yote leseni anaipata kwa kuuza bidhaa zinazotoka kwenye ile kampuni. Kwa hiyo sisi ni mawakala tu wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia, si mali yetu halisi. Lakini tunaishi, tunarithiana, tunauza, tunafanya kila kitu, na ile Mungu kutuachia tu basi tumejisahau. Ndivyo ilivyo. Kama gari ukimpa ndugu, watu wengi wenye madaladala hawawapi ndugu zao gari. Ukimpa ndugu yako ile gari, anaweza kuamini kuwa ni yake kama ushamgaia. Mara hesabu haleti, mara anakwenda temu unazotaka, temu usotaka, analala. Lakini ukimpa mtu mbali, anajua wakati wote ataninyang'anya na sina pa kushtaki, anakuwa na adabu vizuri, analeta hesabu kwa time. Na nyie pelelezeni wenye madaladala waliowapa ndugu zao siku zote wanapata migogoro. Unasema bora ndugu yangu uwe na shida nikusaidie tu, nikikupa gari tutagombana. Wachache sana wanaoweza kuendesha vyombo vya ndugu zao na hesabu zikaenda sawa sawa. Sasa sisi Mwenyezi Mungu katupa daladala lake tunaliendeshe, lakini tunajiona kama mjomba yetu, hatumpelekei mahesabu kwa time anaotaka, tuifanyia tunavyotaka. Na hili ndio tatizo letu, tunajisahau. Sasa Mungu anatukumbusha, walillahi, na ni vya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardhi, vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa, yeye, alghaniyu, ndiye tajiri wa kweli, alhamidu, mwenye sifa nyingi. Nyie si matajiri bwana, mnajiita tu matajiri, hammiliki kitu. Matajiri, tajiri wa kweli ni yeye, ndo akaitwa alghaniyu, yani mwenye kujitosheleza, mwenye kila kitu. Wa kweli kweli ni Allah. Na wewe jitizame, kwani wewe roho yako, nafsi yako, mwili wako ni mali ya nani? Kwani umejiumba mwenyewe? Oh, babangu na mamangu walijitahidi nikazaliwa, kwani wengine hawajitahidi wakakosa watoto? Si wako watu wanaishi miaka, kuna familia naijua imeishi miaka 50 kwenye ndoa hawajapata mtoto, miaka 50 mpaka kafa mume, mpaka kafa mke, hakuna mtoto miaka 50, na hawakuachana wale, yule bwana hajaoa mke mwingine. Sasa wewe kuzaliwa si njia moja tu, na kutokuzaliwa njia nyingine. Kwa hivyo bado wazazi wako wala sio mali yao wewe, wao wenyewe ni mali ya Mungu, na wewe vile vile ni mali ya Mungu. Sote sisi ni mali yake Mwenyezi Mungu. Sasa tunajisahau vipi? Tunakuwaje sisi matajiri wakati sisi ni mali ya mtu mwingine, mali ya Mwenyezi Mungu? Tajiri wa kweli ni yule anayetumiliki sisi, na kila tunachokimiliki ni chake. Hakuna chetu humu, vyote tumevikuta, tunavitafuta humu humu, tunavitumia humu humu, na tutaviacha humu humu tukiondoka. Hakuna chingine. Kwa hivyo ni kuwa makini katika uwakala, ukatumia vizuri neema uliopewa na Mwenyezi Mungu, kuanzia nafsi, mwili huo, afya na kila kitu, elimu, maarifa, mali, vyote. Kwa hivyo inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa alghaniyu, yeye ndio tajiri wa kweli, tena alhamidu, mwenye sifa nyingi. Utachoka we kutaja sifa zake. Sisi hapa unapata kuna sifa, kuna ila, unakosa kuna sifa, kuna ila. Unaweza kuwa tajiri alafu ukawa bakhili, na unaweza kuwa maskini alafu ukawa mfujaji. Yaani mtu maskini lakini ukimpa 100,000 leo, kesho asubuhi kamuulize, hujui kazitumia vipi. Na kuna mtu nyumbani kwake tu, sio benki, ana milioni 10 ziko kwenye kabati. Ukamwambia mzee nina shida kidogo, sema pesa imekuwa ngumu kidogo siku hizi. Pesa imekuwa ngumu wewe. Wewe una milioni 10 ndani zimekaa, unasema pesa imekuwa ngumu. Haya sisi tuseme vipi? Kwa hivyo anaweza kuwa mtu ana neema akawa mgumu kutoa, na mwingine akawa maskini lakini akawa mbadhirifu, Ukimpa sasa hivi hazimo. 10,000 mpe sasa hivi magharibi, baada ya lishai anakuja zimekwisha. Kanunua nusu kuku pale, kanywa juisi mbili pale, sikafanyaje huku, kanunua sigara huku, sikafanyaje, zimekwisha zote. Sasa hivi baina al-maghrib wal isha, na maskini lofa. Na sisi tuna upande tuna sifa za mafanikio, upande kuna sifa za uharibifu, lakini Mwenyezi Mungu ana sifa tupu za mafanikio tu basi, Hamid. Na ndio maana asifiwe na ashukuriwe kwa sababu ya sifa zake. Halafu Mwenyezi Mungu anakuja kutupa kitu cha mfano ili tuweze kuzingatia. Akasema walau, na hii lau katika nahau inazungumzia jambo ambalo halipo lakini lingeweza kuwepo, ndio lau. If ya Kiingereza, ingekuwa Kiswahili. Walau, na kama ingekuwa, annama fil ardhi min shajaratin, ya kwamba vilivyomo katika dunia miongoni mwa miti, aklamun, vikawa ndio kalamu. Miti yote hii, matawi, vijiti vyote vikafanywa kalamu. Na neno hili Mwenyezi Mungu analisema kwa sababu wakati Qur'an inateremka hakukuwa na kalamu hizi. Kalamu zilikuwa ni za miti, kama zile kalamu za zamani za mianzi, na wino wake ni wa kuchovya, unatengenezwa kwenye kikombe, alafu anachovya anaandikia, unakuwa na ncha ule ujiti wake, na wakati mwingine unakuwa umekatwa upande wa nusu, kama ule mwanzi unaonesha kitundu hivi kitobo, kama sindano za kudungwa hospitali, na wino unatiwa kwenye kikombe au hizi kombe za pwani. Mpaka leo baadhi ya waganga wanatumia hizo, na waandishi wa makombe haya wanatumia kalamu hizo za ujiti, za kuchonga, za muanzi. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumza hizo kwa sababu ndio wakati ule hasa zikifanya kazi. Walau annama fil ardhi, na laiti au laitani, au kama ingekuwa vilivyomo katika ardhi, min shajarati, miongoni mwa miti, aklamun, vyote vikafanywa kalamu. Halafu walbahru yamudduhu, na bahari inazisaidia hizo kalamu au inasaidia hiyo miti kuandika, yani wino, midadi manake ni wino. Kwa tutafsiri na bahari kuwa ndo wino wake, ikawa bahari yote hii ndo wino na miti yote ndo kalamu. Angalia ukubwa wa jambo, bahari ikawe wino na miti iwe kalamu, panataka kuandikwa nini hapo sasa? Tumevamiana tena. Min baadihi, baada ya kuisha kwake hii bahari, sab'atu abhurin, ziko akiba tena bahari saba, kwa sababu ule wino unakwisha kuliko kile kijiti. Sasa zikae akiba tena bahari saba kama hizi, kwamba ukisha wino wa bahari hiyo ingie bahari ya pili, hivyo mpaka zimalizike. Ufikirie tu, kasema lau halipo hilo jambo, lakini kama angelifanya hivyo basi maana fidat, yasingemalizika kalimatullah, maneno ya Mwenyezi Mungu kuandikwa na kalamu hizo na wino huo, bado maneno ya Mwenyezi Mungu yangeendelea kuwa mengi. Wino ungemalizika, kalamu zingekwisha, na bado maneno ya Mungu yasingemalizika. Kwa hivyo hii Qur'ani ni kitu kimefupishwa kupita kiasi, na vitabu vyote alivyoleta Mwenyezi Mungu vimefupishwa kupita kiasi. Kama angetaka Mwenyezi Mungu atufafanulie, na hiyo ingeashiria kuwa sisi ni mapocho mapocho mapocho, mbumbumbu mbumbumbu wa mwisho, kwa sababu anayeandikiwa kitu kwa urefu, anayefahamishwa kitu kwa urefu, manake ni mtu asiyefahamu. Mtu mwenye kufahamu anafahamishwa kwa ufupi tu. Ngoja nikwambie, babako anakuita, anakuuliza, nataka kukutuma pale kwa mjomba wako, si unapajua? Ah, si nishapasahau. Shika lile barabara lako la Malindi, unalijua? Ah, silijui.
Mwisho anakupiga makofi. Nitumie maneno mangapi wewe kukufahamisha? Ushakwenda mara ngapi kwa mjomba wako upajui wewe? Pumbavu wewe. Sababu jitu pumbavu ndio linakuchukulia muda mrefu kulifahamisha jambo. Mtu mwerevu ukimwambia kitu kidogo tukafahamu. Mbe bwana we, ukisha kujisaidia chamba. Kujisaidia ndo nini? Na basi haya, ukishakunya au kukojoa wapi? Chooni. Choo kipi? Chochote kile ulichoingia, hata kama sijaruhusiwa. Bila shaka utaingia kwa ruhusa. Sasa anakupotezea muda. Wewe unazungumza naye pointi moja tu, yuko hapo hapo. Itabidi tumie muda mrefu kwa sababu ni jitu mbumbumbu. Lakini mtu mwenye akili kama walivyosema Waarabu, alghabiyu la yafhamu bil ibara wallabibu takfihi al-ishara. Mpumbavu hafahamu kwa insha nzima, ibara nzima ya maneno hatofahamu. Lakini hodari akifanyiwa ishara tu anajua. Mmekaa tu hivi na watu wanakuambia manake ondoka au twenzetu. Anakuuliza nini? Unasemaje? Au anataka kusema jambo hivi, watu wanakuangalia wewe, alafu unamwangalia yeye, ukawategea walipomtizama yeye ukamfanyia hivi. Mbona unafumba jicho moja shekhe? Nini unakusudia? Kumbe unamwambia usiseme. Sasa jitu hodari likifanyiwa tu ishara mara moja linafahamu. Pumbavu ishara 20. Anakuja mtoto katumwa, nenda kamwambie kakako chakula tayari, unacheza na wenzio. Zamani sisi ni marufuku kusema kaka chakula tayari tukale, kwa sababu nyumba nyingine zina shida, hamna chakula, mtaonekana nyinyi mna roho mbaya, mnakula peke yenu. Ndio tabia za zamani. Basi wakija akasimama hivi. Sasa ukishakuona mbona akasimama, unamwangalia anakufanyia hivi, basi unamwambia wewe nenda tu. Hapana, jamani, najisikia hapa pananiuma kidogo, nakuja sasa hivi. Ushachomoka. Sio mtu hodari anafahamishwa kwa ishara tu. Jitu pocho linahitaji lisilo mbumbulu, lisiloelewa maneno tele kibao mpaka watu wengine wafahamu nini kilichokusudiwa. Umekwenda kwenye shughuli, mkeo kakaa chini, mke wangu twenzetu. Unasemaje mume wangu? Twenzetu. Kuna nini huko nyumbani? Anataka kuambia jambo, naambia hapa hapa. Si balayo. Na kuhitaji usiku huu. Unanihitaji vipi? Kwani mimi unanidai? Sasa matatizo mengine. Ndio mbumbumbu litakufanya mpaka utukane useme yote. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kama ingekuwa miti yote iliyomo duniani ni kalamu na bahari ikawa ndio wino na zikawepo bahari nyingine saba za akiba, ukimaliza huu wino, ma nafidat kalimatullah, yasingemalizika maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ufafanuzi. Parefu parefu kweli kweli. Lakini hii ni ishara kwamba sisi ni mahodari, si mapocho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta kitu kidogo tu tufahamu. Na ukirudi huwa vitabu vya zamani vinakuwa ni vikubwa kuliko hata hichi cha Qur'an. Siku moja mtu mmoja akasema, Waislamu mbona kitabu chao kidogo? Mbona kitabu chao kidogo? Na hasa ile misahafu midogo ya kutia mfukoni ya zipu ile. Ndio wanashangaa kweli. Ndio chote hichi kitabu chenu. Mbona kidogo namna hii? Siku moja nikamwambia wewe hujui. Sababu sisi ni mahodari. Sio mahodari vipi? Nikamwambia kwani sisi mimi na wewe tunakwenda kutoa mkutano wa hadhara? Mimi unaniona na hotuba nimeandika au na kinotebook kidogo tu. Sinaweka points tu. Lakini nikifika nazungumza saa nzima. Sasa unafikiri uende na mtu ana daftari la karatasi 100 alafu anataka kutubia ndo anaanza kufungua ukurasa wa kwanza. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa katibu, sema no, atalimaliza saa ngapi ile daftari la karatasi 100 anatusomea sisi hapa. Hodari siku zote anafahamu kwa ufupi, na mbumbumbu hawezi kufahamu kwa ufupi. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni makubwa, kayafupisha kwa uhodari wetu. Sasa tufanye uchambuzi.
Na ndio maana ukiingia kwenye tafsiri za Qur'ani utashangaa. Kama pale Madina tulipokuwa tunasoma sisi, ukiingia kwenye maktaba kuu, idara ya tafsiri ya Qur'ani tu, utakuta tafsiri zimepangwa hivi, juzuu 30, juzuu 36, mwingine ukitazama na tangulizi, bonge la tafsiri hii Qur'ani tu, kwa sababu yeye sasa ndio anafungua min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di. Tumefahamiana, yasingekwisha maneno Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun, ni mshindi anapotaka jambo lake, hakimun, tena na hekima kubwa sana. Kafanya haya mambo kwa ushindi na hekima, hajasukuma sukuma tu, kalifanya na kafanikiwa, kashinda kwenye lile lilokusudia. Na kuna hikma kubwa sana kukifanya kitabu kidogo hichi kikakaa kichwani. Kuna watu juzuu zote 30 wanazo kichwani. Sasa lingekuwa kubwa namna hiyo, sio balaa. Ndio maana kule wakaambiwa mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Vitabu vyao wale ilikuwa akiingia kufundisha, hasa wale Waisraeli wa mwanzo, kuna mtu maalum kazi yake kubeba tu ilo Taurati alilete hapa, yani kama sanduku ile linabebwa linaletwa, ndio linafunguliwa kwa ajili ya kufundisha huo mtaurati. Wewe mwenyewe umekaa pale unasikiliza, usema toba ya Rabbi, Mungu lile atalimaliza lini? Sisi hapa mtu anamsahafu, anatembea nao, anapanda baskeli, anarudi, anachukua, anarudisha. Mungu kafanya hivyo kwa maksudi, kwa hikma zake maalum, kisichoshe kitabu hichi. Ma khalqukum, hakujawa kuumbwa kwenu, wala ba'thukum, wala kufufuliwa kwenu, illa, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, kanafsin wahida, ni kama roho moja tu. Binadamu hatuwezi kuujua uwezo wa Mungu. Tunadhani Mwenyezi Mungu uwezo wake unafanana na wetu. Ukamkuta mtu labda fundi seremala ana kapewa tenda kutengeneza madawati ya skuli, madeski, ukakuta kayajaza hapa, usema peke yako unafanya haya, umetengeneza siku ngapi? Kwa sababu unaanza kuimagine dawati la kwanza, meza na kiti, la pili, la tatu, kachukua muda mrefu huyu, au una wasaidizi. Lakini Mungu uwezo wake yeye, vitu elfu anavifanya kama anafanya kitu kimoja tu. Siku hizi kwenye viwanda imefikia hiyo, hasa Majapani. Japani kwa mfano, hizi soda hizi zinataka kutoa vifuniko tu, zishajazwa kwenye chupa, zinataka kutoa vile vizibo, basi zinaweza kuwa 100 ziko kwenye mstari kutoka mwanzo kule mpaka mwisho. Mashine moja tu ikifika pop, kwa dakika moja tu inabamiza visoda 100 vishafunika soda 100. Zinasogea, zinakuja nyingine 100 pop. Kwa hivyo ndani ya dakika moja soda 100 zinaweza kuwa zishafunikwa. Na kule kuna mashine nyingine ndani ya dakika moja tu yanakuja kama mifereji, kama mabomba, pipe zinaingia kwenye chupa cha, ikiwashwa tu hii inabonyeza, zishafikia ujazo uliopangwa kwa hesabu yake mililita 360, zinasogea zinaingia kwa dakika moja soda 100 zinajazwa, kwa dakika moja soda 100 zinafunikwa. Tumefahamiana? Ndo production, ule uzalishaji unakuwa mkubwa. Sasa sisi chukulia utekelezaji wako wewe wa nadharia hii katika juisi nyumbani. Ukishakulikoroga juisi kwenye ndoo yako, chupa moja moja, uanze kwanza kuitikisa, ushaikosha iko sawa, utie, ufunge kizibo, uweke. Utatumia masaa mangapi kutengeneza chupa 100 za juisi? Lakini Mjapani kwa mashine yake chupa 100 ndani ya dakika moja kishajizijaza, ndani ya dakika pili kishafunika, ndani ya dakika tatu kishazipiga kwenye kreti. Production inakwenda namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu zaidi ya hayo, kwa wakati mmoja anaweza kufanya vitu milioni. Ndo akasema ma khalqukum, kuumbwa kwenu nyie, wala msidhani kumemchukulia Mwenyezi Mungu muda mrefu na kazi ngumu. Kanafsin wahida, ni kama utengenezaji wa nafsi kun fayakun, production ya Mwenyezi Mungu.
Utengenezaji wa Mwenyezi Mungu kuliko kiwanda chochote unachokijua wewe. Faster. Tumevamiana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu haathiriwi na time, haathiriwi na space, haathiriki na muda, haathiriki na eneo, hana kuchoka, hana kushindwa, hana kuchelewa. Na huko ni uwezo wa juu kabisa, binadamu hana uwezo wa kufikiri zaidi ya hapo. Basi ma khalqukum, hata kufufuliwa ndio huko huko tu, mara moja tu. Wa idha alquburu bu'thirat man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa al-mursalun. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, baina al-kafi wan nun. Kwa hivyo msifikiri Mungu atapata tabu sana, watu wote hawa kutoka Adam mpaka mtu wa mwisho atawafufua vipi? Itamchosha kazi. Achana na kufuru hiyo. Kwani alituumbaje halafu atashindwa vipi kutufufua? Yeye ni formula tu. Akisha kuiweka formula sawa sawa, akaamrisha chuma kinakwenda kwa formula yake, mambo yanajiendeleza tu moja kwa moja. Tumefahamiana? Hata ukichukua mifano ya kawaida ya kutaka kufahamu, majani yanaweza kuchipuka kwa siku moja katika eneo majani mangapi? Nywele kichwani, ukishanyoa upara, zinapokuja zikija kwa pamoja zinakuja ngapi? Au ile ambayo inakuja moja, halafu baada ya sekunde inakuja ya pili, unagusa hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, hiyo ya siji namna hii, zinakuja zote kwa pamoja kama ulivyoziondoa kwa pamoja. Sasa na Mwenyezi Mungu mambo analeta yote kwa pamoja, na akitaka anaondoa yote kwa pamoja ndani ya kipindi kifupi, yote anafanya. Na akatuonesha katika mambo mbali mbali. Imefahamika aya za tauhidi za kutulia kweli kweli. Inna Allaha samiun basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Hizi ni sifa mbili anasisitiza sana ndani ya Qur'an kwamba Mungu anasikia na Mungu anafanyaje? Anaona. Tena sasa ukenda kwenye usikivu wa Mwenyezi Mungu ndio sasa utachoka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hata sisimizi anayetembea anamsikia nyendo zake. Kwani hakusikia Mwenyezi Mungu hakumfanya Nabii Sulemani kumsikia sisimizi alipokuwa akisema dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junudu wa hum la yashuruna. Sasa ikiwa kamwezesha Sulemani kumsikia sisimizi, yeye mwenyewe hawezi kumsikia vipi? Nani anaweza kuwa na akili ya kusikia kila kitu alafu akili yake ikawa salama? Sasa hivi akipita magari tuko nje, tutakuwa tusikilizani kwenye darasa hii. Je, wewe upewe sikio, feni ulisikie, mimi unisikie, sisimizi anayepita umsikie, upepo usikie, gari linalopita kwereko ulisikie, si utadata? Uwezo wako wa kusikiliza utakubabaisha, utaiconfuse akili. Ndio maana wakati wa zogo humsikilizi mtu wala usikii, unataka kimya usikilize lile moja tu. Sasa Mwenyezi Mungu kama anayasikia yote, anayaona yote, unamkadiria vipi? Sisi binadamu, someni niko na nyinyi hapa nyote na kuoneni, lakini akili yangu haiwezi kukuzingatieni nyote kwa wakati mmoja. Hata nikitizama hivi mtawaona wote waliopo hapa, lakini kwenye mazingatio ziko picha zitaingia, ziko picha zitatoka. Siwezi kuona vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu kwa wakati mmoja, anaona kila kitu kwa wakati mmoja, hana mfano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.